Langu jina ni Fatma Jumaa. Leo nipo na shabiki na mwanachama na vile vile ni kocha wa klabu ya Simba, Kocha Mwenda. Kocha Mwenda, habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, mzima za kuadimika.
Namshukuru Mungu. Mola mwenyewe ndio mwenye kupanga. Ikiwa hivi tunakutana tena kwa mara nyingine.
Tuanze na tukio la meneja wa klabu ya Simba Dimitar Pantev kufukuzwa rasmi katika kikosi cha Simba. Kufukuzwa kwa Dimitar Pantev lilikuwa ni jambo sahihi ambalo Simba Sports Club amelifanya?
Mimi siwezi nikasema sawa au si sawa kwa sababu wao wenyewe ndio waliomleta, waliona nafaa na wenzenu wameona hafai. Sawa, mi naona hata wangemfukuza wakamwacha, mi naona sawa.
Unaona sawa. Kachiwa kijiti Selemani Matola, na jana Simba Sports Club imeweza kuondoka na ushindi wa magoli 3 kule uwanja JKT Isamuhyo. Pengine ni kweli tatizo ilikuwa Dimitar Pantev ndani ya kikosi chenu, na maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni kwamba kwa nini endapo wakija makocha wengine Selemani Matola anakuwa kama hafanyi vizuri, lakini akiondoka Selemani Matola anakuwa anafanya vizuri na timu inaweza kuondoka na ushindi. Tumeona dhidi ya Namungo na pia jana dhidi ya Mbeya City.
Wamwachie timu aende, tusimzungumzie mengine, tumwachie mpaka amalizie hiyo mechi zilizobakia, klabu bingwa asimamie yeye na ligi amalizie ukanda hii, tuangalie hali iko vipi, ili tusipo Waswahili sisi wa Tanzania tunasema tusiandikie mate na wino upo. Tumwachie na tumwachie.
Wamwachie kijiti Selemani Matola. Unaona ataipeleka Simba cha ahadi.
Tumwachie. Napendekeza tumwachie aendeshe.
Mlimuona. Aendeshe.
Na
Okay, Simba Sports Club jana wamemchezesha Bajaber mara ya kwanza ndani ya kikosi cha Simba na ameweza kufunga na goli. Hii inamtia confidence kwa namna gani huyu mchezaji?
yule ni mchezaji mkubwa, afu klabu anaipenda. Kwa hiyo kafanya anaipenda kwa sababu siku alitangazwa kwamba anakuja Simba Sports, siku hiyo hakulala, alikesha.
Na klabu ya Simba inaipenda. Hakulala.
Hakulala, alikesha mpaka asubuhi, haamini mpaka alipopanda ndege na kutua Simba ndio akaamini kwamba niko ndani ya klabu ya Simba.
Alikesha. Kama Simba inamhitaji. Nyota njema inaonekana asubuhi. Bajaber ndani ya wekundu wa Msimbazi, goli la kwanza mechi ya kwanza, pengine anaweza kupeleka nchi ya ahadi na malengo yenu ya kufika nusu finali klabu bingwa.
Tusubiri. Unajua mpira wa sasa kama hujaiandaa timu, hasa hususan sisi kama makochi, tusiwe tunasifia sana, tuachie tuone wafanye kazi, tuone utofauti wa jambo lile na hili ni nini utofauti, anafaa kufanya vizuri au yuko hivi, basi tunataraji mazuri yanakuja.
Elia Mpanzu msimu uliopita alikuwa anaimba sana, lakini msimu huu mambo kama yamemwendea kombo. Nini kimemkumba Elia Mpanzu kibisawala?
Mifumo, yule ni mchezaji mzuri, lakini mifumo, yule mimi napompata lazima niumize, kwa sababu unapompata mchezaji anayeweza kumiliki mpira na akaweza kumove kwa kasi, sasa unampunguzia majukumu.
Ya kocha.
Kumpunguzia majukumu, mwambie usishuke sana chini. Watu wakabie juu. Kwa nini mnarudi mpaka kwenye wote mnaenda kwenye goli lenu? Ni kosa. Yani hamwezi mkacheza hivyo, msifungwe. Kwa hiyo timu ya Simba inakuwa na tatizo hilo. Yani wanashuka kutoka kwenye lango la madui wenzake, wapinzani wao wanakuja mpaka kwenye goli. Sasa ile ni kosa, mnakaribisha wale wakina Mpanzu wapunguzie kazi, wasimame juu, wasimame kama mawinga, ila warudi kidogo waje kuugawa uwanja, wasivuke zaidi, waishie kuugawa uwanja, wasimame ili hawa watangulize mipira mbele, wasije tena kutafuta mipira waende, watafunga saa ngapi?
Yeah.
Utaona ni wabovu kwa sababu ya mfumo wako. Mimi wale nawasimamisha.
Unasimamisha.
Nawasimamisha kwanza wasimame 7, 11, 9. Hao wengine warudi, lakini wale wasimame. Pindi unapopiga mpira upige kwenda mbele moja kwa moja. Mpe Mpanzu aliyefungua, kama kacheza 11 mbele aliyefungua, kama kacheza 7 aliyefungua. Asirudi nyuma kuja kutafuta mpira, awe kwa uharaka karibu na goli la jamaa, mpigie mpira mmoja, lakini aje kokote mpira mpaka aje avuke mstari, aje aende kutafuta lango mbali, maadui wamesha recover, wamesha block, mpira hauendi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mfumo, unatakiwa muangalie mchezaji wako anachezaje, mpira huu niweze kumpa kwa njia hii niweze kushinda. Basi ni mbinu za coaching hapo, kumuongezea mchezaji awe mzuri zaidi.
Pengine hicho kilichotokea ndo walicheza dhidi ya Stade Malien kule nchini Mali kupelekea kufunga magoli mawili.
Hapana, hakukuwepo na kasi. Yani mifumo wanavyoiandaa, yani ninavyozungumza mimi nazungumza kwa kiwango cha juu chenye uwezo wangu, ni kitu cha juu. Kwa hiyo sijui wao wanavyofundisha mpira wao uko vipi. Wao kwanza mchezaji lazima awe fiti, ajue kukimbia, kuachia mpira kwa haraka na kukaba kwa nguvu, kuachia mpira na kukimbia kuomba kukimbia kwenye matobo ya nafasi ya mpira. Sasa niliangalia wachezaji wa Simba kama wengi wavivu. Hata mchezaji hata kumpola mchezaji kunahitaji nguvu na uharaka. Sikuona kitendo kile wamekifanya. Kwa hiyo sikuona wamefanya wamekaba kwa kupora mipira pindi wanaponyang'anywa mipira.
Wachezaji gani ambao walikuwa vivu pale?
Sikuona kitu hicho wamekifanya wachezaji wa Simba wote kwa ujumla. Kwa hiyo timu lazima ijue kupora mipira pindi wanapokuwa wameshambuliwa, alafu na kuachia mipira na kukimbiza kwenda kwa adui kwa uharaka pindi wanapomiliki mpira. Ni kugeuka na kukimbiza kwenda kwa adui, lengo tuweze kupata bao.
Mechi mbili mfululizo klabu bingwa Simba Sports Club wamepoteza, wana mechi nne, mbili ugenini, mbili nyumbani. Kwa hichi ambacho kwa jinsi ulivyoona kundi lao, Simba ina nafasi ya kuweza kufuzu robo finali msimu huu au ndo inawezekana kwamba safari ikawa imeishia hapo?
Tuachie kwanza nafasi. Tuachie kwa sababu kwanza wamefanya changing coach. Sasa na hilo ni jambo la kuwapa nafasi. Tusubiri tuone Matola atafanya nini. Atafanya nini? Nafasi bado anayo. Ahakikishe anapokwenda ugenini nafasi iliyopo ni ngumu kama ya kula pilipili ushibe. Yani chakula kimeandaliwa ni pilipili.
Nafasi ni ngumu.
Ni ngumu ila imeandaliwa. Chakula cha mchana leo tunakula pilipili. Ndio kilichoandaliwa kwenye meza. Kwa wanachama na mashabiki wa Simba na viongozi wao.
Kwa Simba.
Leo imepikwa mchana tule pilipili.
Hiyo utaki usitaki lazima ule.
Utake ustake, ndio hiyo. Kwa hiyo uhakikishe mechi za ndani ulizobakiza nyumbani kwako, umebakiza mbili, zote unashinda. Uhakikishe mechi moja ugenini unashinda, hapo unakwenda pointi 9.
Wanakwenda kwa pointi 9. Simba dhidi ya Azam FC siku ya Jumapili pale uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Florent Ibenge, huku Selemani Matola. Itakuwa ni mechi ya namna gani kocha Mwenda?
Ni mechi kubwa, tusubiri tuiangalie. Mimi mwenyewe na hamu na kwenda kuiangalia. Ibenge ni coach na Matola mwenyewe ni wote ni wachezaji wa wote ni makochi wa Afrika, makocha weusi. Tusubiri tuone game itakavyopigwa.
Unahisi Simba waingie na mfumo gani ili waweze kuondoka na alama 3?
Sijui Matola anatumia mfumo gani, ila mimi mfumo wangu waga ni 5-3-2.
Tu. 5-3-1.
Yeah.
Na hiyo Simba pengine akiingia nao anaweza kuondoka na ushindi.
Sijui mwenyewe atakavyoingia, kama akiingia nayo hiyo hewa.
Hewa.
Kama anaweza, mimi ndio mfumo wangu nauchezesha.
Kama atautumia lakini.
5-3-2 basi, una uhakika.
Kwa
Simamisha wawili wayo juu. Hao wote wakabe watano hapa. Kati hapa simamisha watatu. Kwa hiyo kila mpira wapopolee wale. Na wale wakiwaona na mpira wale wanageuka wawili ambao nimewasimamisha. Geuka, angalia kule, piga pasi ya mbele, yule ananyosha.
Florent Ibenge ni kocha namna gani ndani ya Azam FC?
Ni kocha anayejua kujidefense zaidi, ila sio mshambuliaji. Anajua kujilinda zaidi.
Pengine mshambuliaji alikuwa pale Kitambala ndo pengine anaifurahisha Azam FC kwa jinsi tulivyoangalia mechi ya juzi dhidi ya Singida Black Stars kukosa magoli.
Tusubiri nani hilo, mimi sikuiangalia kwa kweli,
Kuangalia Azam na Singida.
sikuiangalia.
Tuje upande wa Young Africans ambao hawa wana alama 4 klabu bingwa wakiongozwa na Al Ahly. Pengine kundi bado ni gumu, wana Al Ahly ugenini, wana Al Ahly nyumbani. Kwa jinsi ulivyoiangalia Young Africans wana nafasi ya kuweza kufuzu robo finali msimu huu.
Nafasi bado, yani bado Yanga wako vizuri. Unajua Yanga wanajituma, afu wana kasi, alafu hawazembei, yani wanajitoa kikweli kweli.
Tofauti na Simba.
Bado nafasi kwenda, yani wako vizuri, yani hawahitaji nguvu, wanahitaji akili kidogo basi wamalize. Wameshakula ng'ombe, wanaenda kumalizia bado kidogo.
Ni kweli Young Africans msimu huu kwenye sajili kuna namna kama wameyumba, tukimzungumzia Andy Boyeli, Balla Conte, Eku ambaye huyu wengi wakisema kwamba uwezo wake ni mdogo ndani ya kikosi cha Young Africans, pengine hakustahili kuwa ndani ya Young Africans.
Hapana, hao wanaosema hivyo ni waongo. Timu bado inafanya vizuri. Klabu bingwa tumeona ugenini imecheza, imebana, imepata draw hapa imeshinda. Bado wanaosema hivyo, bado hayo ni maneno mengine. Tusubiri tuangalie wanavyokwenda. Ni mapema kwa sababu wanafanya vizuri.
Ekuwa ni mchezaji mzuri lakini
Sasa kwa nini mimi ninapomponda mtu kama unafanya vibaya, lakini bado wako vizuri. Siwezi kusema nikawa na ubaya wao kwamba mbona wako vizuri. Hayo sio hayo maneno. Tuwape nafasi.
Waendelee kuwapa muda, wasiwe na haraka.
Na taratibu.
Unaiona Young Africans wapi katika ligi kuu kwa mechi chache ambazo zishachezeka mpaka hivi sasa?
Yanga inakwenda robo finali klabu bingwa.
Yanga inaenda
Nani robo final inacheza.
na Simba nusu finali inaweza akafika.
Tuwasubiri tuangalie, lakini robo Yanga na uhakika kwa sababu kisha cheza makundi vizuri, ana pointi ngapi? Pointi 4, yuko nafasi nzuri. Nyumbani bado mechi mbili.
Mchezaji gani? Mchezaji gani ndani ya kikosi cha Young Africans anakukosha kila ukimwangalia uwanjani?
Ni Jembe, ni Pacome na golikipa
Pacome na Diarra.
Diarra, afu simsahau Jobu mzao wa beki pale.
Dickson Job.
Yule mzao.
Baka umemtoa. Baka kwako hayupo.
Baka sasa hivi kaisha choka, anacheza faulo nyingi. Katumika sana.
Na wakataka kumpumzisha.
Yeah.
Baka. Shukrani sana mzee Mwenda.
Asante, saluti.
Elia Mpanzu wa msimu uliopita alikuwa ni imbo sana, lakini msimu huu mambo kama yamemwendea kombo. Nini kimemkumba Elia Mpanzu Kibisawala?
Mifumo. Yule ni mchezaji mzuri lakini mifumo.
Ya kocha.
Yule mimi napompata lazima niumize kwa sababu unapompata mchezaji anayeweza kumiliki mpira na akaweza kumove kwa kasi, sasa unampunguzia majukumu. Kumpunguzia majukumu, mwambie usishuke sana chini. Watu wakabie juu. Kwa nini mnarudi mpaka kwenye wote mnaenda kwenye goli lenu? Ni kosa. Yani hamwezi mkacheza hivyo msifungwe. Kwa hiyo timu ya Simba inakuwa na tatizo hilo. Yani wanashuka kutoka kwenye lango la madui wenzake, wapinzani wao wanakuja mpaka kwenye goli. Sasa ile ni kosa, mnakaribisha wale wakina Mpanzu wapunguzie kazi, wasimame juu, wasimame kama mawinga, ila warudi kidogo waje kuugawa uwanja, wasivuke zaidi, waishie kuugawa uwanja, wasimame ili hawa watangulize mipira mbele, wasije tena kutafuta mipira waende, watafunga saa ngapi?
Yeah.
Utaona ni wabovu kwa sababu ya mfumo wako. Mimi wale nawasimamisha.
Unasimamisha.
Nawasimamisha kwanza wasimame 7, 11, 9. Wengine warudi, lakini wale wasimame. Pindi unapopiga mpira upige kwenda mbele moja kwa moja. Mpe Mpanzu aliyefungua, kama kacheza 11 mbele aliyefungua, kama kacheza 7 aliyefungua. Asirudi nyuma kuja kutafuta mpira, awe kwa uharaka karibu na goli la jamaa, mpigie mpira mmoja, lakini aje kokote mpira mpaka aje avuke mstari, aje aende kutafuta lango mbali, maadui wamesha recover, wamesha block, mpira hauendi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mfumo, unatakiwa muangalie mchezaji wako anachezaje, mpira huu niweze kumpa kwa njia hii niweze kushinda. Basi ni mbinu za coaching hapo kumuongezea mchezaji awe mzuri zaidi.
Pengine hicho kilichotokea ndo walicheza dhidi ya Stade Malien kule nchini Mali kupelekea kufunga magoli mawili.
Hapana, hakukuwepo na kasi. Yani mifumo wanavyoiandaa, yani ninavyozungumza mimi nazungumza kwa kiwango cha juu chenye uwezo wangu, ni kitu cha juu. Kwa hiyo sijui wao wanavyofundisha mpira wao uko vipi. Wao kwanza mchezaji lazima awe fiti, ajue kukimbia, kuachia mpira kwa haraka na kukaba kwa nguvu, kuachia mpira na kukimbia kuomba na kukimbia kwenye matobo ya nafasi ya mpira. Sasa niliangalia wachezaji wa Simba kama wengi wavivu, hata mchezaji hata kumpora mchezaji kunahitaji nguvu na uharaka. Sikuona kitendo kile wamekifanya. Kwa hiyo sikuona wamefanya wamekaba kwa kupora mipira pindi wanaponyang'anywa mipira.
Wachezaji gani ambao walikuwa vivu pale?
Sikuona kitu hicho wamekifanya wachezaji wa Simba wote kwa ujumla. Kwa hiyo timu lazima ijue kupora mipira pindi wanapokuwa wameshambuliwa, alafu na kuachia mipira na kukimbiza kwenda kwa adui kwa uharaka pindi wanapomiliki mpira. Ni kugeuka na kukimbiza kwenda kwa adui, lengo tuweze kupata bao.
Mechi mbili mfululizo klabu bingwa Simba Sports Club wamepoteza, wana mechi nne, mbili ugenini, mbili nyumbani. Kwa hichi ambacho kwa jinsi ulivyoona kundi lao, Simba ina nafasi ya kuweza kufuzu robo finali msimu huu au ndo inawezekana kwamba safari ikawa imeishia hapo?
Tuachie kwanza nafasi. Tuachie kwa sababu kwanza wamefanya changing coach. Sasa na hilo ni jambo la kuwapa nafasi. Tusubiri tuone Matola atafanya nini. Atafanya nini? Nafasi bado anayo. Hakikishe anapokwenda ugenini nafasi iliyopo ni ngumu kama ya kula pilipili ushibe. Yaani chakula kimeandaliwa ni pilipili.
Nafasi ni ngumu.
Ni ngumu ila imeandaliwa. Chakula cha mchana leo tunakula pilipili. Ndio kilichoandaliwa kwenye meza. Kwa wanachama na mashabiki wa Simba na viongozi wao.
Wa Simba.
Leo imepikwa mchana tule pilipili.
Hiyo utaki usitaki lazima ule.
Utake ustake, ndio hiyo. Kwa hiyo uhakikishe mechi za ndani ulizobakiza nyumbani kwako, umebakiza mbili, zote unashinda. Uhakikishe mechi moja ugenini unashinda, hapo unakwenda pointi 9.
Wanakwenda kwa pointi 9. Simba dhidi ya Azam FC siku ya Jumapili pale uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Florent Ibenge, huku Selemani Matola. Itakuwa ni mechi ya namna gani, kocha Mwenda?
Ni mechi kubwa, tusubiri tuiangalie. Mimi mwenyewe na hamu na kwenda kuiangalia. Ibenge ni coach na Matola mwenyewe ni wote ni wachezaji wa wote ni makochi wa Afrika, makocha weusi. Tusubiri tuone game itakavyopigwa.
Unahisi Simba waingie na mfumo gani ili waweze kuondoka na alama 3?
Sijui Matola anatumia mfumo gani, ila mimi mfumo wangu waga ni 5-3-2.
5-3-1.
Yeah.
Na hiyo Simba pengine akiingia nao anaweza kuondoka na ushindi.
Sijui mwenyewe atakavyoingia, kama akiingia nayo hiyo hewa.
Hewa.
Kama anaweza, mimi ndio mfumo wangu nauchezesha.
Kama atautumia lakini.
5-3-2 basi, una uhakika.
Kwa
Simamisha wawili wayo juu. Hawa wote wakabe watano hapa. Kati hapa simamisha watatu. Kwa hiyo kila mpira wapopolee wale. Na wale wakiwaona na mpira wale wanageuka wawili ambao nimewasimamisha. Geuka angalia kule, piga pasi ya mbele, yule ananyosha.
Florent Ibenge ni kocha namna gani ndani ya Azam FC?
Ni kocha anayejua kujidefense zaidi, ila sio mshambuliaji. Anajua kujilinda zaidi.
Pengine mshambuliaji alikuwa pale Kitambala ndo pengine anaifurahisha Azam FC kwa jinsi tulivyoangalia mechi ya juzi dhidi ya Singida Black Stars kukosa magoli.
Tusubiri nani hilo, mimi sikuiangalia kwa kweli,
Kuangalia Azam na Singida.
sikuiangalia.
Tuje upande wa Young Africans ambao hawa wana alama 4 klabu bingwa wakiongozwa na Al Ahly. Pengine kundi bado ni gumu, wana Al Ahly ugenini, wana Al Ahly nyumbani. Kwa jinsi ulivyoiangalia Young Africans wana nafasi ya kuweza kufuzu robo finali msimu huu.
Nafasi bado, yani bado Yanga wako vizuri. Unajua Yanga wanajituma afu wana kasi alafu hawazembei, yani wanajitoa kikweli kweli.
Tofauti na Simba.
Bado nafasi kwenda, yani wako vizuri. Yani hawahitaji nguvu, wanahitaji akili kidogo basi wamalize. Wameshakula ng'ombe. Wanaenda kumalizia bado kidogo.
Ni kweli Young Africans msimu huu kwenye sajili kuna namna kama wameyumba, tukimzungumzia Andy Boyeli, Bala Conte, Ekua ambaye huyu wengi wakisema kwamba uwezo wake ni mdogo ndani ya kikosi cha Young Africans, pengine hakustahili kuwa ndani ya Young Africans.
Hapana, hao wanaosema hivyo ni waongo. Timu bado inafanya vizuri. Klabu bingwa tumeona ugenini imecheza imebana, imepata draw hapa imeshinda. Bado wanaosema hivyo, bado hayo ni maneno mengine. Tusubiri tuangalie wanavyokwenda.
Ilikuwa ni mchezaji mzuri lakini
Mapema kwa sababu wanafanya vizuri. Sasa kwa nini mimi ninapomponda mtu kama unafanya vibaya, lakini bado wako vizuri. Siwezi kusema nikawa na ubaya wao kwamba mbona wako vizuri. Hayo sio hayo maneno. Tuwape nafasi.
Waendelee kuwapa muda, wasiwe na haraka.
Na taratibu.
Unaiona Young Africans wapi katika ligi kuu kwa mechi chache ambazo zilishachezeka mpaka hivi sasa?
Yanga inakwenda robo finali klabu bingwa.
Yanga inaenda
Nani robo final inacheza.
na Simba nusu finali inaweza akafika.
Tuwasubiri tuangalie, lakini robo Yanga na uhakika kwa sababu kisha cheza makundi vizuri, ana pointi ngapi? Pointi 4, yuko nafasi nzuri. Nyumbani bado mechi 2.
Mchezaji gani? Mchezaji gani ndani ya kikosi cha Young Africans anakukosha kila ukimwangalia uwanjani?
Ni Jembe, ni Pacome na golikipa
Pacome na Diarra.
Diarra, afu simsahau Jobu mzao wa beki pale.
Dickson Job. Baka umemtoa.
Yule mzao.
Baka kwako hayupo.
Baka sasa hivi kaisha choka, nacheza faulo nyingi.
Katumika sana.
Na wakataka kumpumzisha.
Yeah.
Kufukuzwa rasmi katika kikosi cha Simba. Kufukuzwa kwa Dimitar Pantev lilikuwa ni jambo sahihi ambalo Simba Sports Club amelifanya?
Mimi siwezi nikasema sawa au si sawa kwa sababu wao wenyewe ndio waliomleta, waliona nafaa na wenzenu wameona hafai. Sawa, mi naona hata wangemfukuza wakamwacha, mi naona sawa.
Unaona sawa. Kachiwa kijiti Selemani Matola, na jana Simba Sports Club imeweza kuondoka na ushindi wa magoli 3 kule uwanja wa JKT Isamuhyo. Pengine ni kweli tatizo ilikuwa Dimitar Pantev ndani ya kikosi chenu, na maswali ambayo watu wengi wanajiuliza ni kwamba kwa nini endapo wakija makocha wengine Selemani Matola anakuwa kama hafanyi vizuri, lakini akiondoka Selemani Matola anakuwa anafanya vizuri na timu inaweza kuondoka na ushindi. Tumeona dhidi ya Namungo na pia jana dhidi ya Mbeya City.
Wamwachie timu aende, tusimzungumzie mengine, tumwachie mpaka amalizie hiyo mechi zilizobakia, klabu bingwa asimamie yeye na ligi amalizie ukanda hii, tuangalie hali iko vipi, ili tusipo Waswahili sisi wa Tanzania tunasema tusiandikie mate na wino upo. Tumwachie na tumwachie.
Wamwachie kijiti Selemani Matola. Unaona ataipeleka Simba cha ahadi.
Tumwachie.
Ili muone.
Napendekeza tumwachie aendeshe.
Aendeshe.
Na
Okay, Simba Sports Club jana wamemchezesha Bajaber mara ya kwanza ndani ya kikosi cha Simba na ameweza kufunga na goli. Hii inamtia confidence kwa namna gani huyu mchezaji?
yule ni mchezaji mkubwa, afu klabu anaipenda. Kwa hiyo kafanya anaipenda kwa sababu siku alitangazwa kwamba anakuja Simba Sports, siku hiyo hakulala, alikesha.
Na klabu ya Simba inaipenda. Hakulala.
Hakulala, alikesha mpaka asubuhi, haamini mpaka alipopanda ndege na kutua Simba ndio akaamini kwamba niko ndani ya klabu ya Simba.
Alikesha. Kama Simba inamhitaji. Nyota njema inaonekana asubuhi. Bajaber ndani ya kundi wa Msimbazi, goli la kwanza mechi ya kwanza, pengine anaweza kapeleka nchi ya ahadi na malengo yenu ya kufika nusu finali klabu bingwa.
Tusubiri. Unajua mpira wa sasa kama hujaiandaa timu, hasa hususan sisi kama makochi, tusiwe tunasifia sana, tuachie tuone wafanye kazi, tuone utofauti wa jambo lile na hili ni nini utofauti, anafaa kufanya vizuri au yuko hivi, basi tunataraji mazuri yanakuja.